Hello mwanamchezo, mambo vipi? Karibu tena kwenye kituo chetu bora kabisa cha michezo na burudani na tetesi mbalimbali za usajili kutoka nje na ndani ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ndugu mwanamchezo, kama ndio mara yako ya kwanza kutufuatilia katika kituo chetu bora kabisa cha michezo na burudani, tafadhali subscribe, like, comment na uview video zetu tunazokuletea kila mara ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na tetesi mbalimbali za usajili barani Afrika. Leo tunawazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ambao wameonekana wako serious kuelekea kukiboresha kikosi chao na kuwapa thank you baadhi ya wachezaji na kufanya sajili ya wachezaji hapa barani Afrika na Tanzania kwa ujumla, ambapo hapo juzi walikamilisha saini ya mchezaji Lameck Lawi anayekipiga katika klabu ya Coastal Union na kuweza kumpa mkataba wa miaka 3. Hivyo leo tumepata tetesi ya kuwa Simba wamekamilisha saini ya mchezaji huyu anayekipiga katika klabu ya Vålerenga FC ya Norway ambaye amepelekwa kwa mkopo kwenye klabu hiyo ya Vålerenga FC kutoka Cape Town City ya South Africa. Hivyo Nathan Idumba Fasika ni mchezaji na mlinzi wa kati na yani beki wa wakati ambaye anakipiga katika klabu ya Vålerenga FC kwa mkopo. Ni mchezaji wa kimataifa wa DRC Congo mwenye umri wa miaka 25. Hivyo Simba watamfaa sana kwenye eneo la mlinzi wa kati, kwani watachukua nafasi ya Henock Inonga ambaye anatajwa kujiunga na matajiri wa Morocco na si wengine FAR Rabat ambao wamepata saini yake, ambapo Simba nao wameona isiwe tabu kumuuza Henock Inonga ili kuweza kutafuta saini ya mchezaji mwingine na si mwingine Nathan Idumba Fasika ili kuja kuziba nafasi ya Henock Inonga. Nathan Idumba Fasika ameonyesha kiwango kikubwa sana akiwa na klabu ya Vålerenga FC ya Norway. Hivyo wekundu wa Msimbazi wakiongozwa na Mohamed Dewji na Barbara Gonzalez ambaye pia anatajwa kurudi kwenye kikosi hicho, amefanya mazungumzo na Nathan Idumba Fasika kuelekea kuweza kupata saini ya mchezaji huyo, kwani Barbara Gonzalez yuko huko Norway kuweza kupata saini ya mchezaji huyo, kwani ameonyesha kiwango kikubwa sana kwenye ligi, hasa kwenye ligi ya Norway huko kwenye klabu hiyo ya Vålerenga FC. Hivyo Simba atakuwa kwenye eneo sahihi kabisa na nafasi sahihi kabisa ya kupata mchezaji huyo na Nathan Idumba Fasika mwenye umri wa miaka 25, bado kinda kabisa huyu kwenye soka. Hivyo ana umahiri wa kutumia mguu wa kulia pia mguu wa kushoto, hivyo ana uwezo wa kucheza kama namba 4 na namba 5. Atasaidiana na Che Malone Fondoh kwenye pair, yani watacheza 4 na 5. Hivyo Simba wameona ni eneo sahihi kabisa la kumpata huyu Nathan Idumba Fasika ili kuja kusaidiana na Che Malone Fondoh kwenye eneo la ulinzi, kwani Simba mwaka jana imeonekana haiko vizuri sana kwenye eneo la ulinzi na kuweza kuruhusu mabao mengi na kuweza kuangukia kwenye nafasi ya 3. Hivyo atashiriki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Vile vile mchezo, nini maoni yako kuhusu Simba Sport Club na kumsajili Nathan Idumba Fasika mwenye umri wa miaka 25? Hivyo Simba wamepatia ama wamekosea? Tuambie mwanamchezo, unasikiliza mchezo ukiwa mkoa gani? Vile vile mwanamchezo, usikae mbali na channel yetu ya Viwanjani Sports HD. Sisi lengo letu ni kuletea taarifa mbalimbali za kimchezo na tetesi mbalimbali za usajili, hasa kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ili usipitwe na taarifa mbalimbali za mchezo na tetesi za usajili, tafadhali subscribe, like, comment na view video zetu tunazokuletea ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za usajili. Asante.